Lakini la pili, upande wa bodaboda, kwa sababu mimi ni huku na huku, wote hawa ni vijana wangu na mimi ni kaka zangu, wengine ni wadogo zangu, kwa hiyo nawafahamu changamoto zao. Upande wa machinga hivyo hivyo, hiyo biashara tuliyosema tumekopeshwa hapa na Maendeleo Benki zaidi ya bilioni 10 ilikuwa ni biashara ya chama cha machinga Kariakoo pamoja na Maendeleo Benki, lakini viko vyama vingine, viko Goaso kule Gongo la Mboto, viko chama cha Kinondoni, lakini bado tuna changamoto hiyo kwa sababu hizi taasisi ni non profit. Sasa kama inawezekana pia Dar es Salaam hapa tayari tulishatengeneza SACCOS, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe unajua ndio utaratibu wa kutengeneza SACCOS, uweke milioni 10, sijui ukae miezi 3 ndio cheti kitoke, vitu vyote vilishakamilika. Tukaenda kuingia mkataba na CRDB Bank, na CRDB walifikia hatua wakasema kama hii SACCOS ni ya machinga na mtaweza kuweka hela zenu wenyewe, kwa sababu tulipiga hesabu, fanya tu tuwe na machinga 200,000, kila mtu akitoa tu 10,000 ni zaidi ya milioni 200 tunaingiza kwa mwezi, au shilingi 1,000 kila mwezi, miezi 12 shilingi 12,000 tutaingiza zaidi ya bilioni 1.2 kwa mwaka. Wakaona kumbe mfumo wa SACCOS tukiweka kwa machinga unaweza ukasaidia sana. SACCOS ile tumeanzisha, kabla hatujaanza kukopesha misukosuko kibao. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam ingekuwa ni mfano wa kwenda kwenye mikoa kama mitano mikubwa, Mbeya, Arusha, Dodoma, Mwanza, kuwa na mifumo kama hii ya kiSACCOS ya kuwasaidia hawa watu tuvuke hapa tulikotoka. Ndio maana nahusia sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nafasi ulionao unaweza ukaacha legacy kwenye haya makundi mawili, na haya mambo yakifanyika ndani ya mamlaka yako, najua Mheshimiwa Rais ukimshauri jambo hili atalikubali. Utaacha legacy na kokote utakopita watu watasema baba amepita.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ili zoezi la mkutano wa leo tukupongeze wewe kwa kutoa nafasi, lakini mimi ningeshauri kwanza jambo hili liende likafanyike mikutano, hawa viongozi wa mikoa waliokuja angalau waonyeshe wanatija. Kwa hiyo tuweke mikoa isiyopungua mitano au 10 ikafanyike sample ya mkutano kama huu wa kuelimishana namna ya kutoka tulipo kwenda mbele kwa ajili ya kuangalia fursa za serikali. Kwa hiyo kuwe na timu ya shirikisho la bodaboda na timu ya mama ntilie na timu ya machinga isiyozidi watu 10, angalau ikafanya mikutano maeneo matano au 10 ya Tanzania hii mikoa mikubwa. Lakini pia timu hiyo ipate nafasi baada ya kuzunguka kwenye hiyo mikoa ilete kwako mpango mkakati na changamoto tulizozikutana nazo huko maeneo mbalimbali, ili wewe pia uone kwenye namna ya kushauri kutoka tulipo kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili liko mikononi mwako. Wewe ndio tunakusikiliza na tunakusubiri maamuzi yako yatutoe hapa tulipo twende mbele.
Asante,
Asante sana.
asante sana.